Uongozi wote wa Simba walikuwa wako wanafanya reform kuanzia msimu huu na wako tayari kufanya reform, baadhi ya wachezaji kuwapunguza na kuleta wachezaji wengine wapya, I mean ku update kile kikosi chao, lakini sidhani walikuwa kama wako tayari kuachana na Chama. Ehe, kwa hiyo nadhani walikuwa wamejiandaa kufanya reform, lakini walikuwa hawajajiandaa kutokuwa na Chama. Kwa hiyo cha kwanza Simba wameshaathirika kisaikolojia kuanzia sasa. Sasa tunaenda je, wanaenda kuathirika uwanjani au la? Hiyo itategemeana, kwa sababu anakuja mwalimu mpya, kuna maingizo mapya ya kikosi, wamemsajili. Kuna mchezaji mmoja kutoka Ivory Coast ni MVP wa ligi msimu uliopita, ameingia Joshua Mutale ametoka Power Dynamos, na bado kuna maingizo mapya mengine yanaingia na kocha anakuja mpya. Kwa hiyo uwezekano uko hivi, inawezekana mwalimu akaja akatengeneza timu ikaa ina perform vizuri